Kwamba kule Kalemi napo wanaweza kuleta madhara kama waliotaka kuleta hapa.
Nafikiri mambo ya Kalemi, kuna wengine sasa ambao wanakuwa kule, ni wajibu wao nao kujitegemea na kujitetea kama tulivyojitetea katika mji wetu.
Ya. Tunasikia kwamba wazalendo hapa kwetu hawapigani, bali wanaenda tu kuchukua makao kule na wanaikaa mapleni zote. Eske hizi tetesi ni za kweli ama vipi?
Mtangazaji, acha nikwambie kwamba nafikiri ulisikia habari za Rurambo, ulisikia habari za Nyangezi, ulisikia habari na za penginepo ambako kule mu Haut Plateau Minembwe ambako kuna kuwa General Ngoma Nzito na mdosia Plaine ambaye General Kamama yuko pale, na wazi mmesikia vizuri ya kwamba tumepiga adui pale tukishirikiana na ndugu General Colonel Foka Mike ambaye anakuwa katika mji wa Bukavu. Hiyo majambo ya kusema kwamba tunaikaa tu, la hasha. Nafikiri vita havipiganwi kwa kukurupuka.
Yeah.
Na wazi badala ya kupiga maeneo ambayo tumekusha kupiga, sasa adui naye amesimama vizuri katika mji wa Bukavu. Ilibidi kwanza tujipange vizuri ili mradi katika siku mbili tatu au siku chache utasikia kwamba mji wa Bukavu tunao mkononi.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Naam, karibu na mjambo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Niite Sugar Helen, mtangazaji wenu wa kila siku. Na siku ya leo tuko naye mwalikwa wetu ndani ya studio na atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Karibu papa.
Asante sana. Mimi ni John Mayabishi Ngabigira ambaye ni mratibu wa shirika la raia la wananchi katika jimbo la Kivu ya Kusini. Na kwa sasa ni msemaji wa wazalendo katika tarafa la Uvira kupitia chama MPDP ambacho ni cha Autodefense ya wazalendo tarafani Uvira.
Na kama unavyomsikia mwalikwa wetu tuko naye hapa ndani ya studio na amesha kujitambulisha mwenyewe. Wazalendo wanadai kwamba hawajawahi kupigana na M23 bali walikuwa wanapigana na FARDC.
Ndugu mtangazaji, sijasema ya kwamba au sitasema ya kwamba FARDC yote ni wa M23. Lakini acha nikuoneshe mwangaza katika vita ambavyo tumekwenda kupambana katika jiji na tarafa la Uvira. Tulipigana tukijua kwamba tunapigana na M23, lakini kutokana na uongozi ambao ulikuwepo katika M23, kulikuwa mmoja wao wa FARDC au jeshi la taifa ambao walikwenda kujionesha kinaga ubaga kwamba wao ndio wanasindikiza M23, kwa sababu tumegundua ya kwamba M23 alikuja na tactic militaire ambayo alikuwa amekwisha kununua mmoja wao wa viongozi wa jeshi la taifa. Acha nikupe mfano mmoja ndugu mtangazaji. Na wazi wakati vile ya Bukavu ilikuwa imeshikiliwa na wa M23, ilionekana ya kwamba katika ujio wao Kamanyola walipofika Luvungi, kuna kiongozi ambaye ni general ambaye alikuwa anaishi hata pale pale Luvungi kwa muda, akawa amekuwa mite à un certain moment, lakini wakati aliporudi wananchi wakafikiri kwamba ni yule yule kiongozi ambaye amerejea ambaye ni General Andre Kotazo, na papo hapo akaanza kupambana na wazalendo walikuwepo.
Yeah.
Na badala ya kuwarepousser kwa sababu ilikuwa ni vita ilikuwa ya ghafla, walikuwa hawajiandai na walikuwa wako deja na confiance kwa sababu wamemwona kiongozi wao, lakini wakawa wako repoussé na kukimbilia kidogo katika ma moyen plateau notamment Ndolera et consort. Ni hapo aliporudi akaita watu ambao walikuwa wamekusha kukimbia na kuambia warudi wasiwe na mashaka, kama walikuwa nasubiri M23 kuingia tayari ni yeye amekwisha kuingia katika mji wa Luvungi. Na ni hapo wamama walikwenda kushangilia General Andre Kotazo comme représentant deja wa M23, na hapo walikuwa wakishindikizwa hata na General commandant region Yav na kina Colonel Gervais ambaye kwa sasa ni sector commander. Na ni hapo walipo avancer wakati walijikuta deja wameshashikilia mji wa Luvungi, wakajaribu kusogelea ili wakuje kukamata mji wa Uvira. Ni hapo walimkuta General Kamama pale kama kamanda wa pale wa Wazalendo Sange, naye walianza kumuatake pale immédiatement. Heureusement Mungu akasaidia kijana wakashimama imara pale Sange, wakafyagilia kabisa risasi, na walipowafyatulia risasi walikuwa hawana mbinu, ikabidi warudi. Wakati walifyatua risasi, walifyatua risasi na jeshi la taifa ambalo lilikuwa linaongozwa na General Yave ambaye ni commandant region kwa sasa, ambaye alikuwa iko base Runingu territoire ya Uvira.
Alors c'est à ce temps tuliona ya kwamba wale wengine ambao waliweza kudéborder wakaingia katika mji wa Uvira walikuta General wa makina General Rene Makanaki, Rukumeta, Mutetezi, Ngoma Nzito, Yakutumba, wote nao walikuwa déjà wako concentré pale. Ni papo hapo walikwenda kupigana na adui ambaye alikuwa ni jeshi la taifa, na nafikiri mumeona hata wenyewe wakati walipoona kwamba wamepigwa vikali, ni hapo walikwenda kushambulia hata maofisi za serikali, wakaanza kuiba vitu. Walishambulia ofisi ya DGM ambayo ni immigration, Tripe ambayo ni jumba la justice, parquet de grande instance. Mliona gisi walisaccager, na badala ya kufanya mambo yale waliona kwamba wameshindwa sana kupigana na wazalendo, na ni hapo walichukua meli na kuelekea katika mji wa Kalemie.
Na wauhisi kwamba kule Kalemie napo wanaweza kaleta madhara kama waliotaka kuleta hapa?
Nafikiri mambo ya Kalemie kuna wengine sasa ambao wanakuwa kule, ni wajibu wao nao kujitegemea na kujitetea kama tulivyojitetea katika mji wetu.
Ya. Tunasikia kwamba wazalendo hapa kwetu hawapigani, bali wanaenda tu kuchukua makao kule na wanaikaa mapleni zote. Eske hizi tetesi ni za kweli ama vipi?
Mtangazaji, acha nikwambie kwamba nafikiri ulisikia habari za Rurambo, ulisikia habari za Nyangezi, ulisikia habari na za penginepo ambako kule mu Haut Plateau Minembwe ambako kuna kuwa General Ngoma Nzito na mdosia Plaine ambayo General Kamama yuko pale, na wazi mmesikia vizuri ya kwamba tumepiga adui pale tukishirikiana na ndugu General Colonel Foka Mike ambaye anakuwa katika mji wa Bukavu. Hiyo majambo ya kusema kwamba tunaikaa tu, la hasha. Nafikiri vita havipiganwi kwa kukurupuka.
Yeah.
Na wazi badala ya kupiga maeneo ambayo tumekwisha kupiga, sasa adui naye amesimama vizuri katika mji wa Bukavu. Ilibidi kwanza tujipange vizuri ili mradi katika siku mbili tatu au siku chache utasikia kwamba mji wa Bukavu tunao mkononi hadi kufikiria mji wa Goma. Tunaamini kwamba tutakwenda kuwakomboa wote.
Tunasikia kwamba ni jeshi la general ya Yakutumba mwenyewe ndo iko inapigana kule. Tandis que baadhi ya maongezi yako umetaja wa general wengi.
Ndiyo bwana mtangazaji, nafikiri na ni jambo ambalo nitakwenda kumuomba kiongozi mheshimiwa ya General Yakutumba ambaye namheshimu sana, sababu nimekwenda kumfuata katika ma social media akitumana ma audio sijui ma video akijidai ya kwamba ni yeye anapigana vita katika jimbo la Kivu ya Kusini, lakini ni onyo na kwenda kumwambia kama kiongozi wetu, hilo silo jambo zuri, ni jambo ambalo linaweza kuzofisha watu wengine, kwa sababu hao wakamanda wote nimekwenda kutaja hapo na wale ambao sikuwataja wataweza kuniwia radhi, ni wao pamoja ndio wanakwenda kupambana vita vile, na si Yakutumba mwenyewe, bali Yakutumba na kitengo chake na wengine wazalendo wengi ambao sikutaja wako kwenye shamba la mapambano, na si jambo nzuri kabisa.
Yeah. Yeah.
Ningemwomba mzee kabisa aweze kurekebisha hilo jambo la kuonesha ya kwamba ni yeye anapigana vita, ili mradi wengine wapate courage au shauku ya kuendelesha vita ili tuweze kukomboa nchi yetu.
Asante. Na pourquoi mna occuper ma place ya gouvernement zote tandis que gouvernement haijaamua kuwakabidhi nazo?
Bwana madam mtangazaji, mimi nafikiri ya kwamba hilo jambo nimekwenda kulisikia hata kwa wakuu viongozi ambao wanakuwa hata kwa Kinshasa.
Yeah.
Hilo jambo la kuteka poste za serikali ama vyeo, nafikiri hilo jambo halipo katika mji wa Uvira au tarafa la Uvira. Ingawaje kuna watu wengine walikimbia, ni ukweli walikimbia, ambao walikuwa na wakipema poste fulani, walikimbia kwa muda wa kwanza. Tulikuja kujikuta hata kwenye boda pale hakuna hata mtu ambaye anaweza kusécuriser frontière yetu au boda yetu. Ni hapo kwa muda mchache ilibidi wazalendo waweze kufungilia zile njia ambazo zinaweza kuleta madhara, lakini kwa muda ambapo tuliona kwamba usalama umekwenda kushimama vizuri, kila mtu aliweza kurudia kwa nafasi yake.
Yeah.
Nafikiri hilo jambo liliingia sana katika mji wa Uvira ndani ya population, wakati yenyewe mlisikia kwamba cadastre walienda kutoa viongozi wa pale, na unajua unapoongoza na ukiwa na kondoo 1000 hakuwezi kosa kondoo mmoja ambaye inaweza kupotea, na ni mmoja wetu ambaye alikwenda kufanya kitendo kidogo kama na hicho cha kwenda kutoa watu pale, alikuwa conduit na un civilian ambaye sitamtaja hapa sasa.
Lakini badala ya hile, wakati tulisikia hayo malalamiko, nafikiri tumemuita General Makanaki, General Rene na mimi mwenyewe tukaenda pale na kuweza kurekebisha yale mambo na kuambia wabaki kwenye makazi yao, na wale walikuwa wameletwa tukaambia watulie, huu sio muda wa kuweza kutafuta maposts badala ni muda wa kuweza kufanya nini, wa kusauver nchi yetu, ni muda wa kupigana na adui. Wakati tutakwenda kushinda hii vita, ni hapo tuna matumaini kwamba government yetu itajua ni nini itakwenda kutupangilia kupitia rais wetu Felix Antoine Tshisekedi.
Na kwa sasa tunasikia kwamba kuna baadhi ya majenerali ambao wanakuwa na mkorogano wao wenyewe kwa wao wenyewe, mpaka wanaanza tishiana kutoleana masiri nje, akibana mzalendo wa mwenzake anampiga vibaya na kumwaibisha. Unahisi sisi tutachukulia aje wakati tunawategemea nyinyi wazalendo?
Nafikiri mtangazaji, nimekwisha kusema ukiwa na kondoo 1000 lazima kuwepo na kondoo moja ambayo inaweza kwenda pembeni, na hiyo ni wajibu wetu. Unajua wengi wetu wameshikilia silaha wakati wakiwa wageni, na ni kweli wengine waliingia kwa ajili ya kusikia shauku na hasira, kuona kwamba wanakwenda kuchukuliwa nchi yao, wako wanaona ni papo hapo. Wengine walijitoa wasipojua silaha ni nini, na huu ni muda wetu ambao tunaenda tunawafunza polepole, kwa sababu tuko vitani na badala ya vita tuko na besoin ya batoto kujienrôler massivement, mais plus tuko vitani, plus tunapata ule muda wa kwenda tunawaéduquer, na ile ni jukumu yetu kuweza kuendelea kuwaadhibisha zaidi. Nafikiri kwa wale ambao walifanya hivyo vitendo, nao tuko tunapata temps au muda wa kwenda kuwareprocher na wakasikia. Nafikiri kwamba hayo maneno hayatajirudi tena.
Kuna baadhi ya majenerali ambao wanahisiwa ama wanashakiwa kwamba wameshakula pesa za M23. We pale kuna uhakika ama ni maneno tu ya watu?
Sasa sijui unapozungumza general unazungumzia general wa FARDC au unazungumzia general wa Wazalendo?
Wa wazalendo, tunaongelea wazalendo.
Asante. Kuhusu wa general fulani ambao labda wanaweza kuwa wamekula rushwa, mimi mpaka sasa sijawatambua na mpaka sasa hawajulikani, labda kunaweza kuwa matetezi.
Yeah.
Unapohukumu mtu ni lazima uwe una preuve, uwe na vitu ambavyo vina ukamilisho.
Wana ushahidi.
Lakini kwa sasa hiyo ni mambo hata adui anaweza kuitumia. Hata adui ni arme moja kubwa anaweza kutumia ili mradi waweze kututenganisha, ili huyu asiweze kusikilizana na huyu, aseme kwamba huyu ndiye ameshakula rushwa. Lakini najua tumeingia katika uzalendo tukiwa na determination.
Yeah.
Yeyote yule ambaye ameweza kula rushwa kama yupo, basi atajionea mwenyewe kwenye shamba la mapambano, kwa sababu nimekwisha kuonesha kinaga ubaga majeshi ambao wamekwenda kula rushwa ya M23 wamekuja wakiwa déterminés kwamba wakifikiri kwamba hapa watoto ni macivilian, sababu walikuja wanaona mtoto wanatembea na viatu vya kamba mbili, wanatembea na t-shirt za kuchanika, wakafikiri kwamba ni macivilian ambao watapigwa kama ni dakika 10 wanamaliza operation, lakini contrary waliweza kuona jambo ambalo tumewafanyia.
Yeah.
Na yeyote yule atakaye kula rushwa kwa ajili ya udongo, basi ajue kwamba mababu zetu nao watamshughulikia kama anavyosema Mheshimiwa Bitakwira.
Na kwa sasa raia Uvira inategemea wazalendo kwa sababu humo ndio jembe letu ambalo tunabaki nalo hapo. Na neno gani la mwisho la kuambia raia wa Uvira?
Neno la kuambia raia wa Uvira, la kwanza ni kuambia kwanza, ndaambia wazalendo.
Yeah.
Wazalendo kwanza tuwe kwa umoja, sababu huyu ni muda mkali au muda mgumu ambao tunakuwa nao. Ni muda ambao kila mtu atasema mwingine ili mradi aweze kuzoofika, ili mradi aweze kuondoka katika shamba la vita. Lakini naweza kuwaomba, huu ni muda wa kujiweka pamoja, tuwe mtu mmoja. Tusijali huyu ni Mubembe, huyu ni Mfuliru, huyu ni Murega, huyu ni Muvira, lakini denominateur commun yetu ni udongo wa nchi ya Kongo. Kwa hiyo kwa wazalendo na waomba tuwe na discipline na tuweze kuelimisha majeshi wetu ambao wadogo, wengi wao ni wadogo, wengine wao ni wapya katika jeshi, lakini tunafahamu kwamba hakuna aliyezaliwa na fahamu, lakini sisi wote tumejifunzia hapa chini ya dunia. Kumbe tuendelee kuelimisha, tusinyanyase raia, bali tumeitwa kuwa wakombozi wao. Kwa raia wa Uvira na nchi ya Kongo, na kwenda kuambia kwamba jambo la kwanza waweze kuwa na confidence na wazalendo wao, watoto wao na baadhi ya FARDC ambao wamekwisha kuelewa ya kwamba Huu ni udongo wetu na hatuna udongo mwingine ambao tutakwenda kupigania, kwa sababu mmoja wao wamekwisha kujielewa kwamba wamelikuwa wameingizwa ndani makosa. Badala ya kuwa na confidence na sisi, jambo la pili ni kuambia kwamba tukue makini, adui hayuko mbali, adui bado yuko na sisi hapa. Tuwe na esprit ya dénonciation. Wakati unapoona mtu mbaya, ukiona mshakiwa, lazima ujiripoti kwenye kiongozi wa wazalendo ambaye anakuwa karibu yao, ili mradi tuweze kumuoji na kumfafanua vizuri vizuri, kwa sababu hiyo kai imejitokeza hata kwa mji wa Sange. Mmoja amekamatwa pale, tulipita katika magumu pale, wakataka kufanya vitu virefu, lakini Mungu amesaidia, alitekwa na tukakuta kweli alikuwa ni mtu wa M23, tukampa serikali amwazibu mwenyewe. Ni hiyo machache ambayo nakwenda kuambia raia, tuwe makini, adui yu mlangoni, yu pamoja na sisi. Pamoja na sisi tutakwenda kumudetecte na nguvu zake kuzimaliza.
Kwa sasa Uvira tuna usalama wa kutosha, lakini sio kivile, ila wenzetu ambao wako Bukavu bado usalama ni mdogo sana, na katika maongezi yako sijasikia unagusia kuhusu Bukavu, tutegemee nini?
Kuhusu Bukavu kwanza, bwana mtangazaji, acha nikwambie kuna jambo ambalo limetokea. J'en profite ku répondre kwa honorable député wa Bukavu ambaye kwenda ku attaquer honorable au excellence Bitakwira Bihona-Hayi kwa kauli ambayo aliweza kuzungumza katika meeting. Acha nimwambie ya kwamba huu sio muda wa kulaumiana kiukweli, lakini kidogo nitaenda kumrecadrer. Kama Bitakwira amesema aliyoyasema, d'une part alikuwa na sheria, lakini hatutampa sheria 100% kwa sababu sio muda wa kujijaji wenyewe.
Yeah.
Unajua, kuhusu kauli ya Bitakwira, wenzetu wa Bukavu walilea mikono wakati M23 likuja, kwa sababu Bukavu kuna vijana wengi wenye nguvu na wenye pesa, lakini M23 ilipokuja Bukavu walilea mikono wakizani ya kwamba kuwaacha waingie kiuhuru ni mmoja wa njia ambayo itakwenda kuponesha wasiharibu mali zao na wasiprotege, japo ni contrary, adui ni adui. Mtu anapojua kwamba anakwenda sehemu ambayo sio kwetu hawezi kufanya kizuri. Na walipofika Bukavu waliona jinsi waliharibu mambo. Mmekaribisha adui kwa usalama, lakini kwa sasa kila kukicha ni vifo na vifo. Ni hapo nao walikwenda kujirekebisha. Nafikiri uliona pamoja na mimi kuna barua ambazo zimeandikiwa hata na shirika za kiraia za Bukavu.
Yeah.
Wakasema ya kwamba hatuhitaji hata wazalendo wa Uvira na Fizi kuja tena kutuharibia usalama ambao M23 imekwisha kuleta. Na wakati walitoa hiyo matamshi tukawa na kale ka reserve, lakini badala ya kuacha M23 wakati aliingia mauaji ya kikatili yakaanza. Ni hapo walianza kutuita twende tuwakomboe, na ni hapo na sisi tumechukua njia tukaanza kutengeneza adui kama unavyovisikia. Kwa hiyo namuomba honorable pia awe apeze hilo jambo kama Bitakwira amelisema ni kweli, wenzetu walilea mikono, lakini kwa sasa Foka Mike amekwisha kuingia ndani ya uwanja, tuko na wasiliana. Labda Foka Mike angeshimama mapema kama haikitupatia kazi mrefu, lakini tumepewa kazi mrefu kwa sababu ya kulea yao mikono. Ndiyo maana nimesema huyu sio muda wa kulaumiana tena. Foka Mike aingie kwenye shamba la vita, tuko nyuma yake, tuko pamoja na tutashinda hiyo vita. Mambo ya marumbano sio muda huu. Ndio hivyo bwana mtangazaji.
Asante wandugu watazamaji wa Kibenge TV, na hapa ndipo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Bye.
Usikose kusubscribe channel yetu.